Huyo ni Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji pale GSM akizungumza kuhusiana na kuelekea pambano la Kagera Sugar na Dar es Salaam Young Africans. Nataka tumsikilize tu kidogo kuhusiana na maandalizi juu ya kinachoendelea.
Mungu, tumesafiri salama na tumefika hapa Bukoba. Mapokezi ni makubwa, watu wa Yanga wanaipenda timu yao, na leo tunaona hapa wameacha shughuli zao, wamekuja kwa ajili ya kuipokea timu yao. Sisi kwetu Bukoba ni nyumbani, tunakuja hapa kwa ajili ya kuwafurahisha wanachama na mashabiki wetu, lakini kikosi pia kimesafiri kamili. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajasafiri kutokana na maumivu, lakini wale wote ambao mnataka kuwaona mtaweza kuwaona. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuleta furaha kwa wana Yanga. Mungu akijalia, kesho kutwa utakuwa mchezo wetu wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom Premier League, na inshallah tunatarajia kupata ushindi hapa.
Ushindi kwenye mechi yenu iliyopita ya Ngao ya Hisani dhidi ya klabu ya soka ya Simba unaashiria nini kuelekea kwenye mechi yenu hii ya kwanza ligi kuu soka Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar?
Always kumfunga Simba especially finali ni it's a special thing kwetu, special thing kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tunao furaha kubwa, lakini bado wanayanga wanataka makubwa zaidi ya hayo. Kwa hivyo ligi ndio kitu ambacho walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu na ligi ndio inaanza kesho kutwa. Kwa hivyo malengo yetu ni ligi pia, hayo ya Ngao ya Hisani tumewafurahisha mashabiki, lakini haituzuii sisi kuendelea kuiandaa timu yetu. Ndio maana tumewahi mapema hapa kuja kuandaa mazingira kwa ajili ya mazingira ya hewa, hali ya hewa kwa wachezaji, lakini pia kucheza kwenye uwanja ambao ni artificial, kitu ambacho tumekuwa tukitrain kwenye natural muda mrefu. Kwa hivyo ligi ndio muhimu sana kwetu na inshallah kesho kutwa tutaanza kukusanya point zetu.
Baada ya kushindwa kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ambapo ndo mlikuwa mmerejea, mnakwenda sasa kwenye ligi, mashabiki imani yao kubwa ni kuona mnafanya vyema kwenye ligi kuu soka ya Tanzania Bara. Nyinyi kama viongozi mkishirikiana na benchi la ufundi, inawapa msukumo gani kuelekea kwenye ligi inayokwenda kuanza baada ya kuondoshwa kwenye michuano ya kimataifa?
Always imekuwa jitihada kubwa kwetu sisi kuhakikisha timu inafanya vizuri. Pamoja na hiccups, unajua kujenga timu ni process na tumekuwa wavumilivu pamoja na kupokea lawama na saa nyingine shutuma, lakini ni viongozi, hamna kiongozi ambaye anakubali kusifiwa tu wakati wote. Pia tunapokea hizi challenge. Kwa hiyo hatujarudi nyuma, tunaendelea kuiandaa timu na kama nilivyosema, mashabiki wa Yanga hamu yao kubwa ni ligi kuu ya Tanzania na hii ndo kitu kilichotuleta hapa. Unaweza kuona tumesafiri mapema kwa ajili hiyo. Kwa inshallah Mungu atupe nguvu tuweze kutekeleza yale ambayo yako moyoni mwetu, na Mungu akijalia mwisho wa msimu tuweze ku hand over trophy kwa mashabiki.
Umegusia hapo kwamba mashabiki wa Yanga hamu yao na kiu yao ni kuona Yanga inachukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Msimu uliopita majira kama haya, muda kama huu, mkiwa mmefanya usajili mkubwa, uliwaambia wana Yanga wakikosa ubingwa wakuulize. Naweza kusema bad luck, hamkuchukua ubingwa. Mnawaambia nini tena na usajili ambao umeufanya? Ubingwa unakwenda kutoa kwa wananchi?
Labda nikusaidie kitu kimoja. Kiongozi, mchezaji, mshabiki wa Yanga hamu yake ni ubingwa. Haijawahi kuwa Yanga inashiriki tournament yote isiyokuwa na malengo ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nikutoe shaka, jitihada za viongozi wote ni kwamba timu lazima ichukue ubingwa, na huwezi kuwa sehemu ya Yanga kama unafikiria umekwenda kusindikiza wenzako. Kwa hiyo jukumu letu si kama viongozi kuhakikisha timu inaleta ubingwa. Hilo ndio jukumu letu.
Mechi mbili za mwisho mnaondoka na pointi 4 dhidi ya Kagera Sugar, ushindi Kaitaba goli 1-0, sare ya 3-3 Bandari Salama Dar es Salaam. Always Kagera versus Yanga, it's a tough game.
Ya, Kagera ni timu nzuri na nafikiri wamejiandaa pia vizuri. Utakuwa mchezo mgumu, lakini sisi tumekuja hapa kuhakikisha tunachukua point tatu.
Shukrani na karibu.
Asante sana. Asante. Nawashukuru jamani.
E bana, alikuwa ni mahojiano ya kile ambacho amekizungumza Engineer Hersi ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji kutoka GSM ambao ni mmoja wa wadhamini wakubwa kabisa wa Dar es Salaam Young Africans. Wamefika kama moja ya viongozi ambao walikuwepo hapa kwa ajili ya kuungana na wachezaji pamoja na viongozi mbalimbali hususan pia hata mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans hapa ndani ya mkoa wetu wa Kagera kwa ajili ya mapokezi makubwa ambavyo kama umeona watu walikuwa ni wengi sana, mamia kwa mamia. Kwa hiyo yote kwa yote nafikiri kila kilichohitajika kuonekana kimeonekana na kila kilichohitajika kufanyika na Dar es Salaam Young Africans kimefanyika. Kikubwa ni kusubiria live updates mbalimbali kuhusiana na kila ambacho kitakuwa kinaendelea mara baada ya siku ya leo hiyo kesho na kuelekea kesho kutwa siku ya mchezo. Kikubwa endelea kufuatilia Kasibante FM Radio kwa sababu Sababu exclusive interview jioni ya leo inaweza ikawepo kwa moja ya viongozi wakubwa sana wa Dar es Salaam Young Africans, lakini siku ya kesho pia Haji Sunday Manara, moja ya mhamasishaji mkubwa ambaye anasubiriwa kwa hamu kubwa, inawezekana na watu wengi sana, anafika siku ya kesho, kwa sababu hii leo haikuwezekana kuja na timu, lakini kesho asubuhi atakuwepo ndani ya mkoa wa Kagera. Kwa hiyo tutafanya jitihada za kuzungumza naye kuelekea maandalizi ya siku ya Jumatano. Mimi nikushukuru sana ambao umetazama pia kupitia Syli Classic TV. Ciao.